Swali haya yanakujaje sasa? Mimi nina watoto, niwe sina, wewe inakuhusu nini? Unaweza ukapotezwa na umaridadi. Kwa nenda rudi rudi nenda ni yale yale kwamba yote ni safari.
Dickson on time.
Nataka unichukue. Jamila Dickson.
Jamila Dickson? Ina maana baba yako ana jina kama la kwangu? Utaniibia power window, side mirror, radio?
Hapana.
Gear, breki, utaniibia?
Hata kama lakini mama sikapiga simu anakuja leo. Leo hii mama anakuja. Alafu tena unamleta mtoto.
Dickson on time.
Nisaidie.
Yaani ni leo tu mtoto analala hapa. Ujue kabisa anaondoka.
Ndio, kesho namfuata mwenyewe. Eh, anaondoka. Ina maana wewe ndo una roho nzuri kiasi hiki.
Eh, fanya haraka maana yuko njiani kaniambia kabisa yuko njiani anakuja.
Fungua maji, nifungue maji. Umeona? Ukitaka kufanya mapishi kabla nyanya haujazikata unaosha. Alafu nitakukata, sogea nitakukata. Mimi mwenzako nimegawa namba moja kwa ajili ya kuchinja watu kwa bahati mbaya. Funga. Unafunga maji, unaosha vyombo. Umenielewa? Ukishamaliza kuosha vyombo, umeona hapa unataka sasa kinani? Fungua kidogo. Unafungua. Namna hiyo. Mimi ndo kungwi wako. Baadaye usije ukanitia aibu kwa mumeo. Mimi ndo kungwi. Ndo binti wa kwanza kupata kungwi mwanaume. Umeona? Haya, tayari kimetakata iko. Susa kwa pili. Umeona? Ukiwa unakata nyanya vizuri, angalia hapo. Unakata nyanya, unahakikisha macho unatumbulia pale unapokata. Unataka kupika roast au unataka upike nini? Ukichoka kukata nyanya hivi, unaweza ukaiweka hivi, ukaikata na hivi, unaangalia mikono kwa umakini. Unakata hivi kama vikatres. Sawa? Alafu unaweka hapa. Ukiweka hapa ina maana unaangana ukali wa kisu chako. Unaona?
Inakuwa umefanya makosa. Utaki nyanya kukata hivi, unaweza ukajikata. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi. Umeona kaka hapa? Unaona unachokikata. Umeona sasa? Tena hata nyanya inakatika kiulaini. Sawa? Huo ni ukataji wa nyanya. Osha kile. Umeona? Au kichoka kabisa ndo unakuwa kama wale watu wanaofanya zani. Hii sasa kwa ajili ya kupika masalo. Na kukaangia salo leo hapo utabaki mdomo wazi. Unachukua hoho. Fungua maji. Unaosha tunda. Unaosha vizuri. Sawa? Alafu hoho unalikata hapa kwanza kabla hujakata sehemu nyingine. Umeona? Una sehemu yake ya shingo, una kama unachinja hivi. Umenielewa? Unaitoa. Alafu unaangalia ndani kukoje? Ukiona ndani unahakikisha umeona. Angalia huku. Umeona? Alafu unakata hoho. Unakata hoho. Hoho ni hivi tu. Yaani hapo ndio ushakata hoho. Unaona hii? Kwa sababu hii inaingia kama ilivyo. Na kutolea lost konki lengi, konki lengi. Konki yenyewe kabisa. Umenielewa? Unachukua kitunguu. Washa. Hiki cha Morogoro hiki. Umeona kilivyokuwa na tope? Unakiosha. Unatoa lile tope la Morogoro. Unaona kinavong'aa? Unatoa lile, yani kidole gumba ndio kinakuwa kinasugua yani. Umeona? Alafu ukimaliza hapo unakimenya. Minyu unavua. Tupa kwenye uchafu. Unafanya na hivi pa unatoa. Umeona hii ya nje? Ukishaitoa hii, ukishamenya hivi. Sawa? Alafu sasa unakuja kukatakata. Haya, osha vyombo. Hapa kwenye kukatakata naweza nikalia mbele yako nikatia aibu, maana kitunguu nakijua mwenyewe. Alafu unakatakata. Umeona? Mkono umemaliza. Angalia huko. Angalia huko. Kitunguu. Na kwa mpishi tayari. Mchele hapa nitakufundisha baadaye jinsi ya kupika. Kitunguu. Ukimaliza hapa kula, unaenda kuosha vyombo pale. Pale ndo pa kwenda kuosha vyombo. Ile sehemu pale unaiona ndio sehemu ya kuoshea vyombo. Na sabuni ndo ile unaiona pale, ile ya maji ndo sabuni ile. Sio kafikiria labda ni ya kuoshea nywele au ya kunini, sio. Ile ni special kwa ajili ya kuoshea vyombo tu. Sawa? Na kitu kingine, leo baadaye nitatoka. Kuna sehemu nitaenda kwa nitachelewa kurudi. Na jioni cha kukipika sijafikiria kama tutapika kitu kiukweli. Tutakula nini jioni? Okay, mimi nitajua ni kitu gani cha kufanya. Tumeelewana? Ule hapo kama hujashiba unaweza ukachukua hivi na hivyo ukamaliza ukala vitu vyote. Maji ukanywa yote kabisa. Glasi zote ukazitumia zote kwenye kuzuia. Be free, mimi nataka unenepe. Sawa Jamila? Ndo shida ya mchele. Mchele bwana. Na mchele bwana ukiwa unaupeleka unaona utamu tu. Lakini sasa baadaye unakuwa unafanya kazi. Na ndio maana tunaambiwa unashindwa ndege. Jamila, mbona remote haifanyi kazi? Ina maana tayari ulikuwa ushavunja. Jamila, mbona mtundu wewe?
Kule kwa Valen amelalamika hivyo hivyo, umevunja makeup yake. Hapa umevunja remote. Hali hiyo ndo kwanza muda mfupi tu. Kesho nitakuja kusikia umevunja bati juu. Si wewe vunja vunja. Utakuja kusikia umevunja madirisha. Kwani mtu sana anataka kuvunja kitu kidogo kidogo? Umeanza kwenye remote. Kesho na kesho kutwa umeivunja nyumba yenyewe yote hii. Yote umevunja hii, yote hii Jamila unaweza kuvunja wewe. Yaani hamna hata raha sasa kukaa sebuleni Jamila. Unakaa unavunja vunja. Kitu unakaa unavunja. Utakuja kusikia hata utakuja kunivunja.
Makeup ya Valen umevunja. Na remote pia umeharibu. Wewe mtoto vipi? Ah, Pablo.
Ha? Jamila.
Umetoka wapi? Umetokea wapi?
Hizo nguo umepata wapi Jamila?
Uncle Dick ameninunulia.
Uncle Dick ndo nani?
Ni anko wangu ambaye naishi naye.
Mwenzangu na bahati kweli yani. Basi naomba na mimi unisaidie na mimi tuje nikaishi naye.
We, mkali? Mimi mwenyewe tu naishi naye. Ameniambia tena nikiharibu tena kitu chake kingine atanifukuza.
Yaani kwa leo tu, yani Master Sugu ananitafuta akaniambia akinikamata. Jamila nisaidie kwa leo.
Kwa leo tu, kwa leo tu nakusaidia, kwa leo.
Kwa leo tu nisaidie.
Kwa leo tu, leo mwisho. Haya, ingia haraka haraka. Kwa leo tu.
Haya, ngoja lete lete. Huko mwaka. Mwaka kweli? Ah, pia. Kila kitu. Katoe nani? Amla.
Ya kidogo kidogo mle nani pilipili. Haya pilipili inatosha. Inatosha. Chumvi. Chumvi mle. Imetosha chumvi. Chumvi inatosha. Inatosha. Hamna kitu cha kuweka? Ah ah. Tumia. Umeweka vya kushiba?
Ya kushiba.
La vitu kwa tuta shiba bwana. Piga change.
Anko, kwani kuna nini?
Humu si kuna begi siku nilivyokununulia tukaenda mtumbani kununulia mitumba. Kuna begi nimekuchukulia kwa nimelisahau humu, nataka nilishushe.
Ah, basi acha tu nitachukua.
Ah, utakolitoa wewe.
Eh.
Mimi nakupenda anko Jamila. Jamila, una nidhamu nzuri sana. Yaani mimi ukienda kiutaratibu hivi. Ah, mbona tutaishi miaka 100, 200, 300 Mungu akipenda. Mpaka unakuwa kibibi kizee unatembea vikojo vimeno vyote vinaondoka ukikuta
Mjukuu wangu.
Vimate vinakutoka hapa.
Mimi naitwa Bi Jamila. Nganaomba unipeleke kwenye sehemu ya ugoro.
Unatema mate huku mjomba. Alafu unafukia huku nyuma. Yaani mate watamwambia unafukia nyuma. Kiboko. Ngoja mimi nifunge geti hapa. Ukifungua utafunga utaleta